Msikilize dada huyu hapa kwa umakini sana anachokiongea. Je, kwa kizazi cha saizi, kwa mambo yanavyoenda saizi, watu kumtafuta Mungu hakupo, naweza ukaongea mambo kama haya hapo ukiwa kwenye umati wa watu, alafu kanisani ukiwa unawaambia watu wa Mungu? Msikilize.
Hatutumii maombi na ulokole kuwa wavivu kitandani. Maombi tutapiga kwa sana na kitandani tutatoa mzigo wa kutosha. Piga kelele kama unanielewa mahali hapa.
Tumie nguvu nyingi kwenye maombi kanisani, tuwe wavivu kitandani, tuwe wavivu kitandani. Maombi tutapiga kwa sana, kitandani tutapiga kwa sana. Kwa saizi kweli utakiambia kizazi mambo kama lakini kinakwenda kabisa kuharibika. Watu wanaenda kabisa kuharibika kwa mambo kama hayo hapo. Kama ukifundisha mambo kama hayo kanisani, umewakusanya watu, unaanza kuwahubiria mambo ya ndoa ndoa. Saizi kipindi kama hiki, kwanza kuwahubiria watu mambo ya kitandani kitandani, akili zote. Na saizi kizazi cha saizi akili zote zipo kitandani, akili ya kumtafuta Mungu haipo. Dunia saizi ndio tulikofikia huko. Kwa hiyo ukiwahubiria watu mambo kama hayo hapo unawaharibu kabisa. Yaani ukianza kuwahubiria watu mambo kama hayo unawaharibu kabisa, watu wanaenda kuharibika. Mambo kama hayo hapo wanakwenda kabisa kuharibika. Na kashauri hata wewe mchungaji, kama upo sasa unawahubiria watu kwa habari, unawahubiria vijana habari za kuoaoa, habari za ndoa ndoa, wataenda kuharibika kabisa. Watu yanakuwa mazinzi hapo ndo yanafurahia. Ukisema tu siku ya kutangaza tu jumani, mambo mengine hawashabiki, hawashangilii, ila kwa mambo kama hayo hapo wanashangilia sana.